We do the road infrastructure in this county. Vile vile katika program yetu ya Universal Health Coverage, nataka niseme pongezi kwa watu wa Samburu. Tayari watu 112,000 wamejiandikisha kwa mpango ya SHA. Kwa watu makadirio yetu ni 310, 311,000 people in this county. Nimesema pongezi, lakini bado it's only 36% of the people here are registered. Mombasa County imefika watu 80%, ndio ya kwanza. So you are halfway. So Lati, team yako, CHPs, kila mtu, wabunge, MCAs, make sure, kwa sababu mpango ya Universal Health Coverage inahakikisha ya kwamba kila mwananchi akienda kwa hospitali, iwe ni hospitali ya misheni, iwe ni hospitali ya private, iwe ni hospitali ya serikali, hiyo hospitali yote sasa tumejumuisha, mwananchi akienda pale ile outpatient, so bora umejiandikisha kwa SHA, utatibiwa bila malipo kwa hospitali ya county, hospitali ya private, hospitali ya mission. Nyinyi mnanisikia? And that is how we want it. Kwa sababu tumesema hatutaki afya iwe starehe ya watu wako na pesa na kazi na utajiri. Afya ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali ako na pesa ama hana pesa, ako na kazi ama hana kazi. That is how we want it. Kwa sababu that's how we are going to move together as a nation. Sitaki kusema sana. Mambo yale mengine mengi tutaongea kesho tukisha pangana na mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Ni vile tu Askofu Charles alinichochea kidogo kuniambia mambo ya barabara, akasema wacha niseme kitu. Pia nimesikia ya kwamba Askofu Charles aliwaambia mkue eagles, msikue kuku. Ama alisema namna gani? Sasa wewe askofu unanichokoza. Sasa mimi ndio mfanyabiashara mkubwa ya kuku sasa. Unaniharibia biashara, eh? Sasa watu wakisikia ati kuku haina maana, mimi nitafanya kazi gani sasa? Na tuko wengi, watu ya kuuza kuku ni wengi na mayai. Lakini sasa tutajipanga tu, tutakuja kwako tufanye petition, tuambie usiseme sana mambo ya kuku, wacha tu, jipange pange hapo kidogo, ama namna gani? Si namna hiyo? So nawashukuru sana, nimefurahi kufika hapa Samburu.